Mimi ile siku kabla ya kupewa mwaliko nilipigiwa simu kwanza na Eliud. Nilipigiwa simu na Eliud akaniambia bwana, kuna mialiko inatakiwa kesho tukapate iftari pale Ikulu. Kwa nikasema la. Unajua ile kwanza kwa sababu mtu wa masiala unaichukulia kama masiala, lakini nilipokuja kusoma mwaliko nikasema kweli ni wakati sahihi sasa.
Masiara.
Nadhani ile kanzu ni baada ya kuichukua niliinyosha kama masaa mawili hivi. Nilikuwa nainyosha tu ile kanzu ya kuingilia Ikulu.
Inyooke.
Kwa hiyo Ikulu sio ya kuiacha.
Tuendelee nayo.
Ukibahatika kuingia Ikulu, tunaweza tukaongea lugha moja. Unapata vitu positive tu. Yaani kuna vitu unakuwa una gain namna ya uandishi na nini. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kukaa wiki Ikulu, mnaweza mkanisahau. Naweza nikawa natoa comedy za Kichina tu.
Unaweza kuandika nyimbo 10 hata kwa lisali moja.
Kabisa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.